Naitwa Omari Mangu, ni sehemu ya mnufaika wa mradi wa vizimba vya samaki hapa Kisoko. Mradi huu wa ufugaji wa samaki ni mradi wa kimkakati ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliuzindua Januari 30 katika viwanja vya Nyamagana hapa mkoani Mwanza, ambapo mradi huu umeweza kunufaisha vijana wengi sana hapa. Hapa unapoona Kisoko, mradi huu kuna vikundi 18 ambao wana vizimba 112 na vifaranga vya samaki takriban milioni 1.500,000. Leo hii tumeshuhudia uvunaji wa samaki kwa kikundi kimoja kinachoitwa Tuihame hapa. Kikundi hiki kilipandikiza samaki mnamo mwezi Februari, ambapo wana vizimba vya dameta 8, vizimba vinne, na leo hii wamefikisha miezi 8 ya uvunaji wa samaki, ambapo kwa kizimba kimoja wanatarajia kuvuna tani 5 chenye thamani ya shilingi milioni 40. Kwa hiyo ukijumlisha vizimba vyao vinne watakuwa na milioni 120. Kwa hiyo serikali inachokifanya inapunguza sehemu ya mkopo kwa asilimia kadhaa, alafu zile zinazobakia inakuwa ni manufaa kwa vijana wenyewe. Nitumie fursa hii kwa dhati moyo wangu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa na maono haya kwa kutusaidia sisi vijana kufika hapa. Maono haya waziri wetu wa mifugo na uvuvi na timu yake nzima ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi wameweza kuitafsiri kwa vitendo. Leo hii tunashuhudia sisi vijana ambao tulikuwa mtaani kwa muda mrefu, leo hii tuko hapa katika mradi huu wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ambao umeweza kutusaidia sisi wenyewe kujiajiri, lakini pia sisi wenyewe tumeweza kuajiri vijana wenzetu hapa. Takriban vijana 18 wako hapa ambao wanafanya shughuli za kwa ajili ya usimamizi, kwa ajili ya kulisha samaki, lakini kwa ajili ya ulinzi za doria za usiku. Kwa hiyo mradi huu umekuwa na manufaa makubwa sana kwa sisi vijana, lakini kwa watu wenye maeneo ya karibu na eneo hili.
Kwa hiyo ni juhudi ambazo zimefanywa na vijana wanaotokana na mtaa wa Abdalla Hamisi Ulega ambaye tumemheshimisha kulingana na jinsi alivyotuheshimisha na yeye. Tumeshiriki kuvuna samaki. Huu samaki akiwa na gramu 850, lakini alipandwa akiwa na gramu 0.32, akiwa ni mdogo kuliko sana mwezi wa pili, lakini leo tunashiriki kushika sato ambaye anakwenda kubadilisha jiji la Mwanza. Mwanza iliita Mwanza ya sato, lakini hapa katikati Mwanza imeitwa Mwanza ya milima. Leo tumebadilisha historia ya Mwanza kupitia Hamisi Abdalla Ulega kwa kutuitia tena Mwanza kwamba Mwanza ni Mwanza ya sato, na leo kweli tunaona ni Mwanza ya sato. Wizara ya Uvuvi na Mifugo imenogeshwa na Abdalla Hamisi Ulega. Karibu sana Mheshimiwa Ulega ndani ya mtaa wako, ndani ya kizimba chako.
Duniani takwimu zinaonyesha kuwa ufugaji samaki kwa sasa hivi, samaki wengi wanaoliwa zaidi ya 50%, yani almost 60% ya samaki wanaoliwa duniani hivi sasa ni samaki wanaofugwa. Yes, na mabingwa kabisa wanaoongoza kwa ufugaji wa samaki ni bara la Asia. Huko China, Thailand na kwingineko. Ufugaji wa samaki katika majaruba ya samaki ya mpunga na kwingineko ni kitu cha kawaida kabisa. Na kwa hivyo sisi tumeona tuanze kwa namna hivi, na kwa kweli imeleta matumaini makubwa sana, imeleta furaha kubwa sana. Na umewasikia wewe mwenyewe keji hii ya leo peke yake watakayovuna watapata zaidi ya milioni 30. Kwa hivyo ni kitu kinaleta matumaini makubwa sana, na mwitikio kwa maana ya katika ziwa, mwitikio wa uwekezaji kwenye cages ni mkubwa sana, na hii itatusaidia hata kupunguza masala ya uvuvi haramu, kwa sababu kinachofanya watu wafanye uvuvi haramu ni nini? Moja ni uhitaji wa samaki, wafanye biashara. Sasa tumetafuta alternative, baada ya kila mtu kwenda katika ile njia ya asili, tumeona kwamba papatikane pia na njia ya ufugaji. Ni raha kuona vijana wameunganika vikundi 18 vinamshukuru rais wa nchi yetu, kwamba Mheshimiwa Rais Samia, tunakushukuru kwa hili ulilofanya. Ziko changamoto bado ndogo ndogo, lakini tunaendelea kuzifanyia kazi hizo changamoto, kwa sababu unajua mambo haya mapya Na maisha hayawezi kukosa changamoto, lazima ziwepo changamoto. Kazi yetu ni kuzitatua. Ndio wakati wote, na tunashukuru leo hapa tumezungumza. Kwa mfano, wateja wanaona kwamba bei ya 7,700 kwa kilo kwa bado ni kubwa, wanatamani ishuke. Na hao vijana, huo ni mkopo, ingawa ni mkopo nafuu, hauna riba, hawakuweka dhamana, tumewatengenezea tu taratibu rasmi, wameweza kupata huo mkopo. Kwa hivyo tunashukuru, tuna matumaini makubwa zoezi hili litatutoa. Yes.
Yule dogo wa Mike yuko wapi?
Anaweza unanili?
Wewe dogo. Mike, Mike.
Wewe Omari. Omari. Omari.
Alimani, chukua moja.
Eh bwana.
Tajia upande ule ambao hauna picha, hamna watu.
Kaka, samahani kidogo. Kwa hapa hivi hapo pale, ukisimamia pale.
Huyo ndio alikuwa anachukue hapa.
Naitwa Grace Mzirai, ni mjasiriamali mdogo wa samaki. Mradi huu kwa kweli ni mzuri, lakini kwa upande wa sisi wajasiriamali wadogo wadogo unatupa changamoto, hasa hasa upande wa bei. Watu wanaamka hapa wanatutumia message kwamba samaki kesho tunavuna samaki, tunawahi kuja saa, wengine wanakuja hapa mpaka saa 10 za usiku wanakuja kusubiri samaki. Matokeo yake wanakuja kwenye upande wa bei wanapanga bei ambayo sisi haitulipi kwenye masoko. Maana samaki ukinunua bei kubwa, ukienda sokoni au hata ukiwa unamuuzia tu mtu anakuambia kwamba hizi samaki za matajiri, na wakati samaki hizi zinatakiwa ziliwe na Watanzania wote. Huu mradi umewekwa ili wote Watanzania tufaidike. Lakini sasa wameweka sasa hivi yaani Watanzania sasa tunaumia. Bei ingetakiwa watufanyie shilingi 7,000. Angalau hata ukiuza samaki unaiuza kwa uhuru, hata mlaji yoyote wa bei wa upande wa chini, wa kiwango cha chini anakula samaki anafaidika.